Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni Jumatatu njema ambayo tunamtukuza Mungu sana na tunamshukuru kwa kutupa nafasi tena ya kuiona wiki na kuianza wiki. Lakini kama ilivyo kawaida, huwa tunaanza kwa kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Tunajiweka wakfu kwamba tukatembee katika baraka na ratiba ambazo Mungu ameziandaa kwetu. Na tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, tunaenda kusarenda kwamba Mungu, maisha yetu, ratiba zetu ziko chini yako. Ulinzi wetu, furaha yetu, amani yetu ipo katika kila neno litokalo katika kinywa chako. Tunajua ya kwamba peke yetu hatuwezi, lakini tunahitaji msaada wako. Tunasarenda kwamba akili yetu haiwezi katuvusha wiki, bali mkono wa Bwana ndio utakaoweza kutuvusha katika wiki. Kwamba zipo ratiba za Mungu za kubariki watu wake, nasi tunajiweka wakfu kwenye hizo ratiba za kubarikiwa. Na ndio maana Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwake ili wapate kubarikiwa. Kuna ratiba ambazo Mungu alikuwa nazo kuwabariki watu wake, lakini ilikuwa ikitakiwa wale watu wajiweke wakfu kwa Bwana ili apate kuwabariki. Ni utaratibu. Na ndio maana akakuta katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo, ili awape baraka leo. Kuna baraka ambazo Mungu anataka kuachilia kwa watu wake, lakini ni lazima wale watu wajiweke wakfu kwa Mungu wao, wajiweke wakfu kwa Mungu wao. Sasa wakati naendelea kujifunza kila kitu na kila siku naendelea kujifunza, niliendelea kujifunza siku moja wakati nimeomba na mchawi akafunguliwa. Akawa ananiambia kwamba ratiba ya kujiweka wakfu, akasema hii ratiba hata kule kwetu ipo. Sasa nikawa namuuliza yule mtoto, hii ratiba kwenu ikoje? Akasema sisi ratiba yetu ni kwamba huwa tuna ratiba ya wiki, tunaandaa kabisa ya kufanya katika wiki. Nikaambia mnaandaa nini? Akasema tunaandaa yani kama wiki hii tuta attempt kumuua nani, wiki hii tutafanya, yani tunaiandaa kabisa nani tumwangamize wiki hii, nani tumwekee ajali wiki hii, na yani kakuja kushangaa kwamba ulimwengu wa roho ni halisi sana, kwamba kama vile ambavyo sisi tunamwambia Mungu wiki hii tunalindwa na wewe, shetani naye kule anaweka plani za wiki kwamba wiki hii watu fulani waangamie. Sasa plani za shetani zinapokuja kukutana kwa mtu na mtu ana plani za Mungu, plani za Mungu huwa zinatangulia kabla ya plani za shetani. Yaani mtu mmoja shetani ameweka plani ya kumwangamiza mtu mmoja, huyo huyo amejiweka wakfu kwa Bwana. Ile hali ya kujiweka wakfu kwa Bwana ndio itakayotawala, kwa sababu Mungu ndio mkuu. Lakini pale ambapo plani za shetani zinapotengenezwa halafu zinafika kwa mtu, zinamkuta mtu hajawekwa wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hiyo, hizo plani ndio zinakuwa zinatawala, kwa sababu hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Sasa kati ya sentensi ambayo yule mtu aliiongea nilielewa, manake mimi ninasikiliza sana kinachoongelewa na hawa watu nao wafungua hawa, nikifanya ulinganifu na maandiko, kwa sababu maandiko ndio yaliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo unakuta wanapoongea vikilinki na maandiko, naanza kujua aha, ukweli wake ni upi. Kwa sasa ninaona jinsi ambavyo alisema, akaniambia kwamba unajua changamoto ya watu wengi tunawashinda sana kwa sababu wengine hawaamini kwa habari ya uchawi. Kwa kipindi hawaamini, sisi ndio tunapata nafasi nzuri sana. Kwa hiyo wale wanaoamini ya kwamba kuna giza, kuna nuru, wale wako salama, kwa maana wanajua kabisa ya kwamba lipo giza na ipo nuru. Kwa hiyo nuru ni nini? Ni uweza wa Mungu utokao juu kwenda kwa watu wake, ndio nuru. Giza ni nini? Ni uweza wa adui Na nguvu za giza na mamlaka zake kuwaelekea watu. Kwa hiyo unapotembea nuruni, unatembea kwenye uweza wa Mungu tokao juu, unatembea kwenye huo uweza. Na ndio maana akasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nini? Sisi tunasambaza uweza wa Mungu tokao juu, watu wanauona kwetu, na ndio maana tunaitwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ni nini? Giza lipo na nuru ipo, ile tu kwamba unajua hivyo tayari kuna ushindi. Nikashangaa, aha, kwa hiyo inamaanisha watu ambao hawajui giza kwao ni pigo, ambao hawajui ya kwamba. Nikarudi kwenye Biblia. Biblia inasema tusiache kuzijua fikra za shetani, kwamba tusiache kumjua shetani pia. Yaani kipindi unatafuta sana kumjua Mungu ili uwe na amani, ili hayo mambo mema yakujilie, usiache pia kuzijua fikra za shetani. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kujiweka wakfu ni njia ya kumjua Mungu, lakini ni njia ya kuzijua fikra za shetani. Kujiweka wakfu ni kumjua Mungu sana, kwamba Mungu anavyofanya kazi, anafanya kazi vipi, ni kumjua Mungu sana, lakini pia ni kuzijua fikra za shetani, kwamba shetani, Paulo anawaambia msiache kuzijua fikra za shetani, kwamba shetani ana fikra zake, kwamba anazo fikra wiki hii. Wiki hii anazo fikra juu ya watu, anazo fikra, amejipanga juu ya watu. Hizi ajali zote tunazoziona mabarabarani hizi, hakuna ajali ya Mungu hata moja. Mungu hana ajenda ya kumfanya mtu apate ajali, hana ajenda hiyo. Kwa hiyo ajali zote za mabarabarani unazoziona ni mpango wa shetani. Watu wakiwa wametoka salama, kuna mkono wa Bwana. Watu wamefia pale pale, adui unakuta hajazuiliwa. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, unazuia matendo ya giza na plani zake juu yako na juu ya watoto wako. Na sasa jiwekeni wakfu leo, naam, kila mtu juu ya wanawe na juu ya ndugu zake. Yaani kila mtu ajiweke wakfu. Unapojiweka wakfu, ile alama katika ulimwengu wa roho inaenda kutokea kwako na watoto wako na vitu vyako, miradi yako, kila kitu, imradi kinakuhusu vyote. Kuna ajenda Mungu anaenda kuiwekea alama kwamba zipo ajenda katika biashara hii, zipo ajenda kwa watoto hawa, zipo ajenda kwenye ndoa hii, zipo ajenda za Mungu kwenye familia hii, kwa sababu ya kujiweka wakfu. Wakati ninajiandaa kufanya ibada hii ya kujiweka wakfu siku ya leo, Mungu alikuwa ananionyesha malango. Alikuwa ananionyesha malango. Hapo nikawa najiuliza malango haya yana maana gani? Yana maana gani? Mungu akawa ananisemesha ya kwamba ninaenda wiki hii kushughulika sana na malango ya watu wangu. Kwa hiyo wiki hii kutarajia malango yako, malango yako, mahali ambapo baraka zinapita, Mungu anaenda kushughulika sana. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vigumu kwako kwa wiki nzima zilizopita na muda mrefu, wiki hii malango yataenda kushughulikiwa. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu kwa Bwana ndani ya wiki hii, kumbuka hilo, usilisahau kwa habari ya malango yako. Kuna habari ya malango yako, kuna vitu Bwana anaenda kuvifanya kwenye malango yako. Lakini tunapojiweka wakfu kwa Bwana, unalindwa na Bwana kwa ajili ya uharibifu wao wote wa giza unaotaka kusogea. Lakini pia unapokea baraka kutoka kwa Bwana, unaratibishwa, unaingia kwenye ratiba ya kubarikiwa na Bwana. Kwa hiyo unapoachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, tayari unakamilisha ibada ya kujiweka wakfu ambayo umara umeweza kusikiliza ibada ukafanikiwa na kutoa sadaka, na tena ukatoa sadaka ile ambayo inaugusa moyo wa Mungu, kwamba ni kitu unakisikia ndani yako ndio unakitoa. Yaani unatoa kile unachokisikia ndani, sio unatoa kwa mazoea, unatoa unachokisikia, ujue tayari umeshaiweza hiyo ibada, umeshamuweza adui, kwamba umeshashinda. Kwa hiyo umesikiliza, na ninajua mpaka sasa imradi unanisikia, hiyo neema umeshaipata kusikia. Na ibada inakamilishwa kwa sadaka. Umeachilia sadaka, huo ni ushindi mwingine wa pili.
Ushindi wa mwisho umeachilia kile ambacho moyo wako umesemeshwa. Moyo wako umesemeshwa. Kwa hiyo umeachilia kwa imani. Kwa imani, kutoa kwa imani ni kutoa gani? Ni kutoa kile ambacho unakisikia. Unakisikia. Ibrahimu anaambiwa mtoe Isaka. Amemtoa Isaka yule aliyemsikia akiambiwa na Bwana mtoe. Hiyo ndiyo sadaka iliyo bora. Na unasikia ndani yako. Na ndio maana kile Mungu alichomsemesha Habili ndicho alichokitoa na kikawa bora. Kwa nini Kaini amefarakana na Mungu? Yamkini alisemeshwa. Kwa sababu Mungu hakai kimya. Mungu ni mwema, anasema. Alisemeshwa atoe kilicho bora, akaenda kutoa kilicho dhaifu. Akajikuta mchakato wa ibada kwa mwenzie ni ibada moja, kwa mwenzie ni baraka, kwake ikawa ni uharibifu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu tunajiweka wakfu, angalia kwamba Mungu amekupa neema kusikia hiyo ibada na Mungu amekupa neema kumtolea, lakini umetoa kila ambacho umekisikia ndani. Umekisikia ndani. Yaani haujapuuzia kile ambacho Mungu amekusemesha. Huo ni ushindi mwingine mkubwa na ni ushindi wa mwisho katika kila ibada ambayo Mungu anaiachilia kwako. Unakuta ibada inayoachiliwa, Mungu anakusemesha kwamba hii ni ibada yako, ishikilie sadaka yako. Alafu anakuambia nataka sadaka hii, kwa sababu Mungu kuna nyakati anatoa maelekezo. Kama kwa Ibrahimu alimwambia toa sadaka hii. Kwa hiyo unakuta nyakati nyingine Mungu anataka utoe sadaka fulani, kwamba kuna jambo anataka alifanye kwako, ile umeshinda tayari, we ni mshindi. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, hiyo alama katika ulimwengu wa roho inaenda kuwekwa ni ushindi wetu, lakini pia adui hatapata nafasi kamwe. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya, siku ambayo Mungu umeachilia ibada ya kutengeneza ushindi wetu katika wiki dhidi ya adui, lakini ushindi wetu juu ya baraka ambazo umezikusudia zitujilie. Asante kwa ajili ya programu ambayo umeionyesha katika ulimwengu wa roho kwangu ya kwamba unaenda kushughulika na malango yetu. Mungu aliye hai, asante kwa maana yapo malango ambayo nyakati zote baraka zinaishia hapo, haziwezi kuingia. Na ndio maana ukasema, inukeni enyi vichwa vya malango, ili wewe mfalme wa utukufu upate kuingia. Baba, nakushukuru kwa maana unaenda kuviinua vichwa vya malango katika ulimwengu wa roho, ili wewe mfalme wa utukufu upate kuingia. Baba, nakushukuru sana kwa maana tunakungoja kwa shauku kubwa ya kwamba wewe mfalme wa utukufu upate kuingia katika malango yetu, na ulivyovibeba na utajiri uliobeba na amani ulioibeba na kicheko ulichokibeba. E mfalme wa amani, ingia kwenye malango yetu, nasi tuko tayari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama ulivyosema, tazama nabisha mlangoni, atakayenifungulia nitaingia. Baba, tunakufungulia, tunaomba uingie na ushughulike na malango yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kutuongoza wewe, tunaongozwa na roho yako Mungu aliye hai, tunaongozwa na uwepo wako, tunaongozwa na moto wako, tunaongozwa na wingu lako wiki hii. E Bwana, tunakushukuru kwa neema hiyo. Tunajiweka wakfu katika kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Tunajiweka wakfu kuongozwa na mafuta yako, mafuta ya faida. Tunajiweka wakfu kuongozwa na mafuta ya amani. Tunajiweka wakfu kuongozwa na mafuta ya ulinzi. Tunajiweka wakfu juu ya ule moto unaotuzunguka pande zote. Tunajiweka wakfu juu ya neema unayoiachilia kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu kwa ajili yetu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya watoto wetu na nyumba zetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya ndoa zetu na mahusiano ya uchumba. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya biashara zetu ambazo tunaziendea kuzifanya. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kazi ambazo Mungu umetupa neema kwa hapo tulipoajiliwa. Mungu uliye hai, tunapojiweka wakfu, Mungu uliye hai, fichua baraka zilizofichwa katikati ya kila kona ya maisha yetu. Fichua baraka, fichua neema, ile neema ikawe Wazi sana ndani ya wiki hii, e Bwana, kukawe na wepesi usio wa kawaida ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baraka ulizoziamuru zikatujilie. Mungu aliye hai, tunapokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta mabichi unayoyaachilia ndani yetu. Tunapokea neema na rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukienda kinyume na mipango yote ya nguvu za giza, tukienda kinyume na ratiba zote za uharibifu, tukienda kinyume na ajali zote zotegeshwa, tunaenda kinyume na mipango yote ya adui Lucifer, tunaenda kinyume na kila hila zake na mapepo yake, tunaenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa maana tunajiweka wakfu kutembea katika ratiba za nuruni. Tunajitenga na kukataa ratiba za giza ziwazo zozote kwenye maisha yetu, ratiba za hofu, wasiwasi na mashaka, ratiba za magonjwa, ratiba za kushindwa, ratiba za ajali, tunajitenga nazo na kuzikataa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wacha baraka zako zitembee wiki hii kwa namna ambayo haijawahi tokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukiwabariki wote waliozibeba baraka zetu kutujilia, tunawabariki wote waliobeba taarifa njema, habari njema kutuwasilia. Tunawabariki wote wanaotumika na Mungu wetu, tunawabariki wote ambao ni watumishi wako kwa namna mbalimbali kufanya yale uliyokusudia yatokee kwetu. Tunazitangaza baraka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana, na njia yako ya mafanikio ya wiki hii iwe nyepesi sana na ukatembea kwenye baraka. Basi tunaenda kuikamilisha sehemu ya pili ya ibada yetu kwa kutoa sadaka. Kwa kutoa sadaka yetu, utashika sadaka iliyo njema sana kwa Bwana na utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.